Hehehe. The Chopress OCS ako hapa sasa, analia, anaitisha kifo kwa majina yake yote. Oh, tafadhali kifo na kuomba ukuje unichukue. Yaani umewahi fikwa kwa kona, yaani ukafinywa kwa kona mpaka ukatamani ufe. Hii sasa ni ile yenye Biblia itasema siku za mwisho watu watatamani kujificha kwa miamba, wanaambia miamba, anguka, angukia mimi angalau nife nisione huyu mtu anayekuja. Lakini miamba inasonga inakwambia, he, mimi usiniletee, mimi sikutaki wala sitaki kukuua. Ndio hii sasa imemkuta OCS. OCS anaitisha kifo kwa majina yake yote. Hey, amenena, ameongea siri zake zote. Nawaambia nilifurahia, nikaenda kukula kwanza, nikakula nyama saa hii naimwagilia maji tu. Namwagilia nyama maji. Yaani nimefurahi kile kitu ambacho DCI Senior Dave ameweza kufanya. Mpaka huyu huyu OCS aongee yote, bunduki wekelea yeye hapa hapo hapo, Senior Dave, usitingize. Akisirek finya yeye kidogo. Nilikwambia huyu jamaa usimuache. Wacha hiyo yenye ameanza kuongea eti oh, amwakira mimi ni muuaji, nimeua watu 39. Wacha waseme wale watu ambao ameua kwa majina yao yote. Maana mimi nilikuwa najua tu na nikawaambia hata wale watu huyu jamaa ameua hawawezi wakamwacha akarest in peace. Hawezi. Roho za hawa watu zinamtafuta OCS mchana na usiku. Ndio manake I was very sure hakuna style yeyote ambayo OCS atahepa. I was very sure OCS hawezi hepa by any means, kwa sababu ya zile vitu ambazo amefanya. Ameua watu. Maana ukumbuke ile kazi yenye Bravo alikuwa anafanya ya kuua watu na kwenda kuuza kidney, ile kazi yote ilikuwa ni ya OCS. OCS ndiye alikuwa anatumwa na OCPD. OCS anatumia Bravo na Bravo anaenda kutumia wale vijana wenye uliona hapo kwa msitu kukamilisha ile kazi. That is how the chain has been operating. Lakini sasa hivi wakati Bravo alishikwa akawekwa kwa seli, kitu ya kwanza wamepata kazi ya iendi. Biashara zenye walikuwa hata walikuwa wamepromise watu wengine watawatumia makidini hawajatumana, so wanadaiwa, biashara imekwama. Kuna pangi walikuwa wamepanda ndani ya msitu, hiyo pangi isamea mpaka imekuwa miti. Hey, imekwama na inakwama kisha na maana Bravo yuko custody, Bravo ameshikwa. Sasa biashara haiendi kidogo kidogo, sasa imepakia kidogo mpaka wale watu ambao walikuwa wameshikwa wakafichwa kwa msitu waanze kuondolewa huko. And I'm very sure, yani unajua kitu kingine najaribu kujiuliza, kama wale watu bado wako hai ama wamekufia kwa msitu, maana there are hundreds of people ambao Bravo aliconfess amewaficha in the forest somewhere, na akasema yeye tu ndiye anajua wako wapi. Kama haikuwa ni trick ya kumwambia Senior Dave na DCI Fred kuwa yeye ndiye peke yake anajua hao watu wamewaficha wapi, ili aachiliwe ama ili waende na DCI Fred kwa msitu, kisha na maana wanaenda kuchukua wale watu, in the process aweze kufanya mashambulizi. Kama haikuwa trick ya aina hiyo, basi wale watu mahali wako kwa msitu si wamekufa jameni? Manake this is a month and some weeks down the line since Bravo awekwe in custody. So wale watu, do you think wanakuwa supplied with meal, wanakula chakula? Unajua, that is why mimi I feel Bravo OCS Hawafai kuishi kabisa. Manake kile chenye wamekifanya ni kitu ambacho mimi mwenyewe kinaniumiza moyo sana. Manake kule kwa msitu mtu mwenye amebaki hapo ni Braki. Na Braki vile inasemekana hakuwa anakaa hapo. Braki alikuwa nje ama alikuwa sehemu ingine tofauti, kama vile mfalme alikuwa huko Bwani, huko Malindi. Huko ndio mfalme alikuwa anasimamia. Braki pia alikuwa na sehemu yake anasimamia mbali. Halafu hapa sasa Central kukawa kuna Bravo. So kama Bravo alishikwa, yeye ndiye alijua wale watu wako wapi. Ina maana hata Braki hajui wako wapi, akawapelekea chakula. Labda mtu mwenye anaweza akajua ni Mavingumu. Sasa unataka kuniambia Mavingumu na ile uganga wake na uchawi wake anaweza akawapelekea chakula? You know, Bravo used to take meal kwa wale watu kwa sababu alikuwa anawapatia maybe breakfast ndio waende kulima kwale, waende kufanya zile kazi yenye mliona wakifanya. Akina Baba Senior Dave wakati walipelekwa walikuwa wanafanya. Ama anawapa lunch wapate nguvu ya kufanya kazi. Anawapa saba walale, kesho waamke wafanye kazi. So walikuwa wanakula chakula in exchange of kazi ile walikuwa wanamfanyia. Sasa hayuko, kazi haendelei. That's the question I'm asking myself. Wale watu watakuwa wako ama washakufa? That is why I'm telling Senior Dave, kama ni mbaya ni mbaya. I know bado hajapatikana the house manager. Hajapatikana. Lakini despite these ups and down, hatuwezi tukakaa sasa tukasema hatuwezi maliza hiki kikundi, ni lazima tungojee the house manager. Manake mimi ninaona hatari ya kungojea. Huwa hata Waswahili wanasema ngoja ngoja utapata mwana si wako. Senior Dave, this is the time ambayo umepata and this is the only opportunity ambayo umeipata. Don't spare that man. Na nilikwisha kusema hivi tangu mapema, kama ulikuwa unanifuatilia video zangu kweli. Katika sheria kuna kipengele ambacho kinakupatia, yani ni kama kinakupa nguvu ya kuua mtu kama amekuja kwako kukufahamia na kukuua huko. Yule mtu kwanza umemuulia kwako nyumbani. Hata kwa serikali ukipelekwa huko utasema huyu mtu alikuja kunifahamia, huyu mtu alikuja kuniua. Lakini katika ile harakati ya kujisaidia nikawa nimemumaliza. And that is the end of the case. That is why I was telling Senior Dave, mtu kama OCS mahali anafaa kuuliwa vizuri ni nyumbani kwenu, aidha kwa nyumba ya Senior Dave ama kwa nyumba ya DCI Fred. Maana yeye amejifanya ndiye anajua kufuatilia watu mpaka kwa manyumba yao. Wacha afike hapo. Shoot that man to kill. Hata hiyo bunduki yenye mnamuua nayo ni ya kwake. Imagine. Huwa huyo mtu akisamalizishwa kabisa, hata kama serikali itafuatilia mfanyikazi wao amekufa, apatikane yes ndio huyu amekufa. Kafia wapi? Kwa nyumba yangu. Alikuja kuniua. Na hata video siko hapo zinaonyesha an evidence. Hiyo kesi hutapelekwa mahali. Kitu ambacho najaribu kusema hapa, don't leave that man with life. Usimwache bado akipumua. Because the moment umeachia huyo jamaa akiwa anapumua, anaenda kukugeusia kibao. Atakufanya wewe sasa his minion. Wewe sasa ataenda kukushika na hata kuonea huruma kamwe. Ata make sure ametangulia kukumaliza. So the best medicine ya huyo jamaa is to kill, to finish that man. Akishamalizwa sasa you can even go to Kibet. Manake I know amekuja hapa kwa studio saa hii peke yake. Na kama amekuja peke yake, I know Kibet hayuko mbali. Maana Kibet amekuwa kama kipeti, ile kipeti sasa ya pesa ya OCS.
Yes, amekuwa kama pochi ya OCS. The moment Kibeti atamkosa OCS for quite some time, utampata akikuja kumtafuta, maana anajua huenda ako wapi. Na yeye akikuja, akifika kwa hiyo studio, alete ile kinyokonyoko yake analetanga kila siku, ile maneno mingi ya kuongea na nini, peleka yeye wapumzike in pain na huyo OCS. Huyo jamaa akisha kufa, nitakuwa nimehesabu mtu ya pili ameisha. Rudi sasa kwa Bravo. Bravo yeye ni mshukiwa, Bravo ni gaidi na kila mtu anajua. Finish that gaidi. Ukisha finish that gaidi, sasa rudi kwa ile simu. Kwanza hata before you finish these people, we need the sanitization of that phone iweze kufanywa. Manake I know by doing the sanitization of that phone itatupatia the next victim. And the next victim is the OCPD. Yani those people ambao wenye chorea alikuwa anasema hamuwezi nifanya kitu, manake the business is operating with the prominent people from the government. Kumbe hawa ndio walikuwa the prominent people, watu wakubwa ndani ya serikali, lakini wakubwa miili, lakini akili dwarf, kama vile huyu OCS. Hawa watu waishe, wakisamalizwa, maliza na Bravo. From there, Senior Dave, you can smile. Senior Dave, you can go to the streets na ufanye kazi yako kama kawaida. Lakini kama hawa watu hawajarest in pain, waendelea kuchomeka polepole, bado Senior Dave, you have a long way to go. Huo ndio ukweli, tuambiane ukweli. Ile tocha umepelekea hawa wajamaa, ile kusumbua ambayo umesumbua hawa majamaa, don't think wakipata nafasi they will laugh with you. Hawatacheka na wewe kamwe. The moment watakupata hivi, wata make sure wamerecover everything, wamefanya kisasi cha aina yeyote ile ambacho walikuwa wanataka kukufanyia, na mwishowe they can kill you so easy. So even before they do that, do the same. That will be very, hiyo itakuwa ni haki umewatendea hawa jamaa, maana hakuna kitu ambacho wanangojea bali ni haki yao, na haki yao ni kifo kwa kile chenye wamekifanya. Hata Mungu hawezi kuwasamea hawa jamaa. To Mungu anasamea mpaka wale wenye tunaona hawezi sameheka, lakini hawa jamaa they are very dangerous. Watu wangu, mimi wacha niendelee kusherehekea kidogo, nafurahia. I'm happy with what DCI Fred, with what DCI Senior Dave is doing. Sasa amepata another title, Mau Mau. What Mau Mau is doing, I love it. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video, maana sasa hapa lazima tulete kila kitu vile kimeweza kufanyika ndani ya Senior Dave. Mbarikiwe. Kama hujalike, by the way, like hii video. Kama huja subscribe, do so. Na kama umefanya hivyo, Mungu akubariki. And I will continue praying for you as you also continue praying for everybody in the Senior Dave fraternity. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.